Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nitumie nafasi hii tena kukukaribisha na kukualika katika mwendelezo wa kujifunza pamoja, na nikuombe kabla hatujaendelea tuombe. Mungu wetu mtakatifu ketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia kuja mbele zako jioni ya leo. Tunapotafakari kutoka katika neno lako, tunaomba Roho wako atuongoze kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, tumepata nafasi tena ya kuendelea kujifunza pamoja mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Kama ambavyo nimekuwa nikizidi kuelezea mada hii inayosema nanga ya watu wa Mungu, tafasiri yake ni kwamba ujumbe wa malaika watatu umeletwa kwetu kama nanga itakayotusaidia kusimama imara kwenye ulimwengu unaosukwasukwa, ulimwengu ambao sasa uko kama mithili ya chombo baharini, ukisukwasukwa na mawimbi makali, mawimbi makubwa, mawimbi ya kutisha, mawimbi ambayo ni ya kuogofya, hata ukiyatazama au ukiyasikia mpaka masikio yanawasha moto. Mungu ametupa nanga, nanga imara isiyokatika. Ujumbe wa malaika watatu umetajwa na Mungu kwamba ni nanga kwa watu wake. Tumekwisha kujifunza ujumbe wa malaika wa kwanza, tukajifunza ujumbe wa malaika wa pili, na sasa tunaendelea kujifunza pamoja ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe huu wa malaika yule wa tatu ni ujumbe wa onyo, ni ujumbe unaouonya ulimwengu, na ujumbe unapatikana kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9. Ujumbe unasema, na mwingine malaika watatu akawafata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Na fungu la 12 linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tumekuwa tukisoma mafungu haya na kuyarudia rudia ili tuelewe umuhimu wa mada tulio nayo. Na katika vipindi vilivyopita tumejaribu kuondoa misamiati inayotajwa kwamba ole inatolewa ya kumsujudu yule mnyama, sanamu yake, na kupokea chapa ya jina lake kwenye kipaji cha uso au kwenye mkono wako. Hayo yote tumejifunza tukaona ya kwamba ni mifano iliyotumiwa, lakini mnyama anayetajwa tukaona ya kwamba si mnyama kama mnyama, lakini ni ufalume unaokuja mbele yetu. Na ufalume huu ni ufalume wa mwisho kabisa utakaotokea duniani. Nikakwambia mpendwa msikilizaji ya kwamba Yesu hatakuja mpaka huu ufalume uwe umetokea duniani. Maana tuliposoma kwenye kitabu cha Wathesaloniki, kitabu cha Wathesaloniki wa pili sura ya pili, Wathesaloniki wa pili sura ya pili, tuliposoma tuliona kwamba imewahi kutokea taarifa wakati wa Mtume Paulo.
zilizokuwa zinataja ya kwamba Yesu amekwisha kuja mara ya pili, hakuna haja ya kumsubiri. Lakini Paulo katika kitabu hiki anasema ya kwamba basi ndugu, twakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa waraka, kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Fungu la tatu linasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hauji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na anasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, apate kufunuliwa kwa wakati wake. Maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba haitatokea Yesu aje mawinguni kama tunavyosubiri kuja kwake, ni mpaka huu utawala wa mwisho utokee, utawala ambao ulionwa zamani kabisa. Kwa hiyo mnyama tunayeonywa kumsujudia kama tulivyojifunza ni kwamba ni mfumo utakaoinua kiongozi atakayeweza kutawala kisiasa na kidini, na kiongozi huyo atataka watu wamwabudu. Mfumo wenyewe utakavyoundwa ndio utakaowasukuma na kuwaelekeza watu kumwabudu kiumbe huyu badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Na inaweza itokee usiende kumwabudu moja kwa moja kwamba ndiye Mungu, lakini mfumo utakavyoandaliwa utasujudia hata sanamu yake. Na kama hutasujudia sanamu yake, tukajifunza ya kwamba utapokea chapa, utapokea alama yake, na hiyo alama utaipokea aidha kwenye kipaji cha uso wako au kwenye mkono wako wa kuume. Na misamiati hiyo yote nadhani ndugu msikilizaji, kama unanifuatilia vizuri, tumeshajifunza, tumeiondoa hiyo misamiati. Nachohitaji sasa tujifunze ni jinsi huu mfumo wa wakati wa mwisho utakavyofanya kazi. Mfumo huu tunaona ya kwamba unaitwa mfumo kwa sababu ya muungano. Ni muungano ndio utakaotengeneza mazingira ya haya ya nyakati za mwisho, watu walazimishwe kuabudu. Ni muungano utakaofanyika kati ya dini na serikali, kwamba dini zote ziungane kuwa kitu kimoja, alafu ziungane na serikali za kidunia hizi na ziongozwe na chini ya utaratibu wa mfumo mpya ambao lazima kila mwanadamu atakayekuwa anaishi katika kipindi hicho afate mfumo huo. Na ndiyo maana utaratibu utakaowekwa na kuwafanya watu wote isipokuwa wale ambao wataamua kubaki kwenye neno la Mungu, lakini wengine wote watamsujudu. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 8 tunasoma ya kwamba na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kabla ya mfumo huu kuanza kufanya kazi, ni vizuri tukajifunza wakati huu wa uhuru wa kuabudu, ili uelewe ya kwamba Mungu anaabudiwaje, na ili mfumo huu utakapokuja ujitenge nao, maana sio mfumo mzuri. Na hata hivyo manabii wengi, hata Daniel alionyeshwa mambo haya mara mbili. Mara ya kwanza hakuonyeshwa moja kwa moja. Ukisoma sura ya pili ya kitabu cha Daniel kaanzia lile fungu la 31, ukisoma sura yote inaonyesha kisa cha mfalme Nebukadreza. Mfalme huyu akiwa amelala katika utawala wake akaota ndoto ya ajabu.
Utaenda usome hicho kitabu, lakini inaonyesha ya kwamba ndoto ile aliiota alafu akasahau. Na sasa kwa sababu ya namna ilivyokuwa ndoto ya kutisha, akaamuru waganga na wachawi wote wa Babeli, wenye hekima wote wakusanywe, alafu waje wamueleze ile ndoto aliyoota alafu ikampotea, na ifike mahala wampe na tafasiri yake. La sivyo, kama hawatamsaidia hicho, wote alikuwa ameamua waangamizwe kwa sababu ile ndoto ilimtesa sana. Sasa alipotoa amri hiyo, hakuna aliyeweza kuitafasiri hiyo ndoto wala kuifahamu. Na hata waganga na waaguzi na watu wenye maarifa ya juu alivyowaita, sema basi tusimulie ili sisi tuitafasiri. Akasema ndoto yenyewe sikumbuki, lakini inanitesa. Ndipo Daniel akaomba nafasi ilipotolewa ya wenye hekima wote amri kwamba watauawa, Daniel naye akiwemo, maana ni mtu aliyekuwa na hekima, pamoja na wale vijana akina Shadrach, Meshach na Abednego. Alipojua ya kwamba wote wanakwenda kuangamizwa, akaenda akaomba nafasi ya kwamba nipatie nafasi kwa mtu aliyekuwa msimamizi wa mambo ya mfalme, nipatie nafasi na mimi nitakupatia tafasiri ya ndoto hii. Na akawaendea wale vijana wengine watatu, akawaeleza, wakafunga, wakaomba, na Mungu akafunua ile njozi. Njozi yenyewe alipokuja alieleza. Sasa fungu la 31 anasema, Danieli akamwambia, wewe mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni dhahabu safi. Yaani kichwa cha dhahabu, kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu. Alafu kifua chake kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Tumbo lake ulikuwa ni muundo wa mwanadamu. Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Fungu la 33 anasema, na miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Fungu la 34 anasema, nawe ukatazama katika hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu, miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo ikavunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu ilivunjwa vipande vipande mpaka vikawa kama makapi kwenye viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha, pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Haya ni maneno ya kiunabii, lakini yanaonyesha tafasiri ya ile ndoto jinsi alivyoonyeshwa Daniel. Fungu la 36 anasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafasiri yake mbele ya mfalme. Na mfalme akiwa ametekewa alikubali kabisa ya kwamba jinsi Danieli anavyoieleza ndivyo ilivyo. Fungu la 37 anasema, wewe mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na fungu la 38 anasema, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe huu kichwa kile cha dhahabu. Akamwambia ufalume wako ndio unatafasiriwa kama kichwa cha dhahabu, umepewa kuitawala dunia yote. Na fungu la 39 anasema, na baada ya zamani zako, yani utakapomaliza utawala wako, utainuka ufalume mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalume mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Akaambiwa ya kwamba baada ya wewe ufalme wako utakapoisha, utainuka ufalme mwingine mdogo, si hautalingana na wewe, lakini huo ufalme utakapoinuka utakuwa sio wewe sasa, ni mfalme mwingine. Tumewahi kujifunza hapa tukaona ya kwamba hawa ni Wamedi na Waajemi. Maana hiki alichokiona mfalme baadaye Danieli alikiona katika kitabu cha Danieli sura ya 7, mahali ambapo Danieli aliona wanyama wakitoka baharini, na wanyama wale akaona mnyama wa kwanza kama simba. Ilikuwa ni mfano ule ule, maana hawa wanyama ni wane kama ambavyo madini hizi zinazotajwa hapa pia ni madini nne. Na anasema ya kwamba na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo. Hawa ni Wamedi na Waajemi walioinuka. Na ufalme mwingine watatu kuna Wayunani. Na akaendelea kueleza, akaeleza, akaeleza. Ukisoma fungu la 40 anasema na ufalme wa nne utakaokuwa na nguvu mfano wa chuma. Kama unavyokumbuka kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7, yule mnyama wa nne wa kutisha alionekana ana meno ya chuma na ana nguvu ya kukanyaga hata mabaki kwa miguu ya chuma. Na anasema ya kwamba ule ufalme wa nne kama alivyouona Nebukadreza, ndivyo hivyo alivyouona Danieli baadaye katika ndoto. Ndio maana anasema ya kwamba na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivyo vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Fungu la 41 anasema na kama vile ulivyoona hivyo hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na nusu mfinyanzi, ndivyo utakavyokuwa ufalme huo wa nne. Ukiendelea kusoma fungu la 42 anasema na kama vile vidole vya zile nyayo zilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake utavunjika. Fungu la 43 anasema na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Fungu la 44 anasema na katika siku za ufalme huo Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafasiri yake ni thabiti. Kwa hiyo Danieli alionyeshwa kabisa ya kwamba baada ya zile tawala nne tulizojifunza, utawala wa Babeli ambao umewahi kutawala dunia, wakaja Wamedi na Waajemi, wakaja Wayunani, ikaja dola ya Kirumi. Aliona kabisa ya kwamba baada ya hizo tawala hakuna utawala mwingine utakaotokea isipokuwa Mungu baada ya tawala hizo atasimamisha utawala wake, utawala ambao utakuwa ni wa kudumu. Utawala ambao utakuwa ni wa kudumu, ambao hatapewa enzi mwanadamu awaye yote. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kama ambavyo tumekuwa tukijifunza, ni kweli kwamba hakuna ufalme mwingine uliowahi kutawala dunia baada ya dola ya Kirumi na hata baada ya pembe ndogo iliyowahi kutawala dunia kutoka kwenye ufalme wa dola ya Kirumi. Hakuna utawala mwingine uliowahi kutawala tena dunia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizo tawala nne ndizo zilizopangiwa kutawala dunia. Walijaribu, tumewahi kujifunza tukaona ya kwamba kina Hitler walitamani watawale dunia, lakini hawakuweza kuitawala dunia. Walifanya mauaji makubwa, Wanazi walitokea wakavuruga na kadhalika, lakini hakuna aliyewahi kufikia kiwango cha kutawala dunia. Na ni kwa sababu Biblia inachosema inakuwa imemaanisha. Ilisema ya kwamba tawala zitakazotawala dunia si zaidi ya hizo, ni tawala hizo nne.
Na hizi tawala nne ndizo ambazo zimefaulu kuitawala dunia. Sasa tunachojifunza ni onyo ambalo limetolewa ya kwamba asiwepo mtu atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake au kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au alama kwenye mikono yake. Na huyu mnyama tunaona ya kwamba ndio utawala wa mwisho. Paulo anasema ya kwamba Yesu hawezi kuja mpaka huyu mnyama atokee. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye mchakato wa mfumo huu kutenda kazi, tuelewe ya kwamba ilitabiriwa mapema. Danieli aliona kwamba baada ni lazima itakuja kutokea. Maana utaona kwamba ingawa anataja unabii huu umewahi kutimia hapo zamani, ukisoma vitabu vya historia vinaonyesha kwamba unabii wa Danieli ulitimia kwa sehemu kubwa hapo zamani, lakini unabii ni hai, na ndio maana unaonyesha kwamba mwishoni kabisa Mungu atasimamisha ufalme wake wa kudumu. Hakuna wakati ambapo Mungu amewahi kusimamisha ufalme ambao haujawahi kutokea ufalme mwingine ukaingilia, isipokuwa baada ya utawala wa mnyama Mungu atasimamisha ufalme. Kwa hiyo hii ni namna fulani ya kujifunza tuelewe jinsi utendaji huu ulivyo. Maana huyu mnyama anayetajwa katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 si mnyama mgeni. Amewahi kutawala. Amewahi kutawala na hata sasa yawezekana ni utawala wake, kwa sababu ulipoisha haukuwepo utawala mwingine. Kuna utawala wa ndani na wa kisirisiri unaoendelea ukiwa chini ya mamlaka yake. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17, nitasoma fungu la 8, la 11 na la 12, anasema yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo mnyama ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Yaani kuna siri kubwa sana ya utawala wa kiulimwengu leo. Mnyama aliyetawala akafika mwisho, utawala wake haujawahi kukoma. Na watu wanaofuatilia historia wakaona jinsi ulivyoendelea ukafikia kama kwamba umefika mwisho, watastaajabu sana kuona ya kwamba unaibuka na tabia na nguvu ile ile ya utawala. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wathesaloniki wa pili sura ya pili na lile fungu la 5 hadi la 9, Paulo alisema ya kwamba je, hamkumbuki ya kwamba wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Yaani ile siri ya kuasi, huyu mwana wa uharibifu, hata sasa anatenda kazi kwa siri, lakini na imefanywa hivi ili uwepo uhuru wa kulisema neno la Mungu, uwepo uhuru wa kujifunza neno la Mungu ulielewe, uwepo uhuru wa kufundisha ukweli ueleweke. Ni kipindi ambacho Mungu amekitenga cha neema ili watu wake wajifunze neno lake. Lakini hata sasa kupitia vyama mbalimbali vya siri usivyoweza kuvielewa, mnyama huyo ameendelea kutawala. Maana anasema alikuwako, yuko, atakuja. Maana ni mpango ambao unaendelea mpaka mwisho wa dunia. Maana baada ya utawala wake ndipo Kristo atasimamisha ufalme wake wa milele ambao mwanadamu hatapewa enzi juu yake. Fungu la 8 anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yaani Yesu tu ndiye atakayekuja amwangamize mnyama huyu. Yesu tu ndiye atakayekuja asambaratishe mfumo huu. Kumbuka ni mfumo ambao tumeusoma kwenye kitabu cha Danieli, ni wa muungano, ni kati ya udongo na chuma. Chuma na udongo vinaunganishwa, na jinsi ambavyo chuma na udongo haviwezi kuunganishwa, basi ndivyo hivyo Ulimwengu utaletwa kwenye umoja na muunganiko, lakini bado utakuta kuna nchi dhaifu na nchi imara. Na ndio anasema Daniel anasema ya kwamba ile chuma kinaonyesha nguvu. Utawala ule utakuwa na sehemu moja yenye nguvu na sehemu nyingine dhaifu, lakini kwa sababu ni mfumo wa muungano, utaunganisha pamoja, utasikamanisha pamoja. Ni muungano unaotakiwa ufanyike na huyu mnyama atawale juu yake. Na anasema ya kwamba yule ambaye atakayekuja kumwangamiza huyu mnyama ni Yesu Kristo. Ndio maana fungu la 8 anasema ya kwamba hapa ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yaani Yesu atakapokuja, yeye ndiye atakayeleta maangamizo juu ya huyu mnyama. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani na kwa uwezo wote na ishara na ajabu. Yaani matendo ya mnyama huyu ni kama vile shetani anavyotenda, na uwezo wote na ishara zote na maajabu yote yatakuwa ni yanatendeka kama vile shetani anavyotenda. Maana mtakumbuka kwenye kitabu kile cha Ufunuo, tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Naomba turudie tena ndugu msikilizaji. Ufunuo sura ya 13 tuliona kwenye fungu la pili anasema ya kwamba fungu la pili anasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Na akampa kiti chake cha enzi, shetani akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi kutoka kwa shetani. Kwa hiyo ndio maana fungu hili linasema ya kwamba yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani na kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Kwa hiyo ni mfumo utakaokuja na maongozi 100% ya kutoka kwa shetani. Kiti cha enzi atakuwa amekaa mwanadamu, lakini kwa hakika anayekiongoza ni shetani mwenyewe. Amempa hicho kiti cha enzi, amekikalia. Kwa hiyo mpendo msikilizaji, tuelewe ya kwamba huu mfumo ni lazima utatokea. Ni lazima anaposema ole wake atakayemsujudu huyo mnyama, ni lazima huyo mnyama atokee. Na huyo mnyama anapotokea tunapewa ole ya kumsujudu na vitu vingine vilivyoandaliwa kumzunguka kama sanamu yake, kama tulivyojifunza, alama yake au chapa yake kwenye kipaji cha uso au kwenye mkono. Tumeambiwa ya kwamba mtu awaye yote asishiriki kupokea au asishiriki kusujudia. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba hayo ni lazima yatatokea. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na lile fungu la 12 na 13 anasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalume 10 ambao hawajapokea ufalume bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalume muda wa saa moja. Hizi ni lugha za unabii, lakini unaposikia pembe zinatajwa hapa zina maana ya ufalume. Tafasiri yake ni ufalume. Na anasema watatawala pamoja naye na watapata mamlaka kama mfalume muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja. Fungu la 13 nasema watakuwa na shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kando yake watakuwa na watawala wengine watakaomsaidia kuitawala dunia, ambao Biblia inasema ya kwamba ni kama pembe 10. Dunia inaweza kugawanywa katika kanda 10, na hizi kanda zote zitakuwa na wafalume, lakini wafalume hao hawatakuwa na nguvu. Watampa mamlaka yule mnyama ambaye anastahili kusujudiwa. Hata wao wenyewe watakuwa wanamsujudia. Kwa hiyo mpendwa, ili tuufahamu vizuri mfumo huu, mfumo huu wa maisha yanayokuja mbele yetu ya siku za mwisho, lazima turudi nyuma tuangalie mifumo iliyowahi kupita hapo nyuma. Unajua wanadamu wameishi katika mifumo mbalimbali na wameishi katika zama mbalimbali. Kuna mifumo mbalimbali ya maisha ambayo watu wa Mungu wameishi na Mungu amewasimamia. Kuna ukisoma kwenye historia hata za vitabu vya mashuleni zinaonyesha zama mbalimbali watu walivyopitia.
Lakini ningependa kabla hatujaanza kujifunza huu mfumo wa muungano unaokwenda kumuinua mnyama, tujifunze mifumo mitatu na mpaka hatulio nao sasa, ili uelewe kwamba mifumo hii inabadilikaje na kila mfumo una kusudi lake. Na mfumo huu wa muungano unaokuja mbele yetu, mfumo utakaofanya dini na serikali viungane na kumleta mnyama atakayetaka aabudiwe, ni vizuri uelewe ya kwamba ni mfumo wa hatari sana kuliko mifumo yote iliyowahi kuwepo, kwa sababu hata hivyo ndio mfumo utakaofunga historia. Kwa hiyo ni lengo la shetani kujitahidi ahakikishe ya kwamba anawateka wanadamu wote, anawaweka hao wanadamu katika mikono yake, anawafanya wanadamu wote wa dunia nzima wamsujudie na wawe upande wake. Lakini Mungu wetu ni mwema, ametuletea maonyo haya mapema. Ndio maana anasema ya kwamba mtu awaye yote asimsujudie huyo mnyama anayekuja, asimsujudie yeye wala sanamu yake, wala asipokee alama au chapa ya jina lake kwenye kipaji cha uso wake au kwenye mkono wake, kama ambavyo tulijifunza. Mpendwa msikilizaji, kumekuwa na mifumo mbalimbali ya utawala, na ningependa kukuletea mifumo iliyorudi nyuma ambayo hata wewe unaifahamu. Mwanadamu katika kabla ya ukoloni, wanadamu waliishi katika mfumo wa jadi. Huu mfumo wa jadi ni mfumo ambao wengine wanautafasiri kama mfumo wakati wa ujima, wakati ambapo watu walikuwa na watu wa jamii waliokuwa wanaishi pamoja, walipendana, waliishi kijamaa. Watu ambao walikuwa katika mfumo wa jadi waliheshimiana na kadhalika. Na ni watu ambao hawakuwa na elimu sana enzi hizo, na watu na maendeleo yalikuwa hayajatawanyika na hakukuwa na teknolojia kama hizi, lakini Mungu aliwafundisha na wakamjua katika enzi hizo. Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Waraka kwa Warumi sura ya 2 ukaanzia fungu la 11 hadi fungu la 16, anasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Fungu la 14, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hawa watu hawakuwa na Biblia wala hawakufundishwa sheria za Mungu. Maana watu kuacha watu wa zamani sana, kina Musa, kina Ibrahimu, mataifa mengine ambayo yametawanyika usoni pa nchi, kuna watu wengi ya makabila mengi, hata makabila ya huku kwetu nayo yalikuwepo kabla ya nuru kufunuliwa na watu kujua ukweli wa neno la Mungu wakajiunga katika makanisa. Watu waliishi wakiongozwa na sheria za asili, wakiongozwa na sheria za asili. Na zile sheria utashangaa ya kwamba zilikuwa zina walinda wamche Mungu wa mbinguni. Na ndio maana Paulo anasema, kwa maana watu walio wa mataifa, yani watu wasiomjua Mungu, wasio na sheria za Mungu, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati au ndani ya sheria, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Ndio maana hao watu wakati wa ujima au wakati wa jadi, zama za mfumo wa jadi, watu walikuwa wana ingawa hawajasoma kwamba uzinzi ni mbaya, lakini walikuwa wanajiwekea mipaka ya uzinzi. Hawawezi kufanya uzinzi. Na watu hawa hawakuwahi kuoa mbwa, na watu hawa hawakuwahi kuoana mume na mume. Ni watu ambao hawakuwa na Biblia, hawakufundishwa chochote kuhusu Mungu, lakini wao wenyewe Mungu aligusa akili zao na ule utu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Watu hawa walimheshimu Mungu na waliishi maisha ya kumtukuza Mungu. Hawakuruhusu mauaji. Kama kuna mtu alifanya mauaji kwenye jamii yao, walitafuta namna ya kumtenga. Mpaka hivi karibuni watu wamekuwa wakiiga mfumo huo wa jadi, kwamba mtu akiua katika kijiji wanaweza wakamtenga, na ndipo baadaye wakoloni walipokuja wakaleta jela. Lakini hata kabla ya jela kulikuwepo na taratibu za kudhibiti maovu. Wezi nao walikuwa na namna wanavyokabiliwa. Na fungu la 16 anasema, Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Yaani Mungu ana namna anavyohubiri katika zama zote, na katika zama zote ana namna anavyoongea na watu wake. Na katika kipindi hiki cha zama za jadi, kipindi cha mfumo wa jadi, kulikuwa na watu wa Mungu ambao Mungu aliwalinda akawaongoza wakamcha yeye. Na watu hawa waliishi katika mfumo huu, Mungu akijifunua kwao kwa njia hizo. Na walitumia tamaduni zao na maisha yao, na kwa njia hiyo Mungu akawalinda. Hawakuingia kwenye mambo makubwa ya kutisha kama ambayo tunaweza kuyaona katika kipindi chetu hiki. Lengo kubwa katika mfumo huo wa jadi, nafikiri tutafakari juu ya hii mifumo na hatimaye tujifunze huu mfumo wa muungano, ndipo utaelewa. Lakini mifumo hii inayotangulia mitatu, nimeanza na mfumo wa jadi, ulikuwa na lengo lake. Lengo lake kubwa katika mfumo huo, kulikuwa na utii wa juu sana. Yaani watu walikuwa watiifu. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 35 na lile fungu la kwanza ukasoma mpaka lile fungu la 14, mimi naweza nikasoma kwa kurukaruka, lakini anasema neno hili ndilo lililomujia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku ya Yehoyakimu mwana wa Yosia, mfalme wa Yuda, kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani mwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Yaani na fungu la 4 anasema nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani, Maaseya na mwana wa Shelumu bawabu. Fungu la 5 nasema nikawapa mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia nyweni divai. Fungu la 6 linasema lakini wakasema hatutakunywa divai. Kwa nini? Kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Ndipo fungu la 8 nasema nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu babu yetu katika yote aliyotuamuru kwamba tusinywe divai siku zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu. Ndipo sasa fungu la 12 anasema ndipo neno la Bwana likamujia Yeremia kusema, fungu la 13, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, enenda ukawaambie wana wa Yuda wenyeji wa Yerusalemu, je, hamutaki kupokea mafundisho muyasikilize maneno yangu, asema Bwana? Fungu la 14 anasema maneno ya Yonadabu, anarudia sasa maneno ya Yonadabu, maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyewaamuru wanawe kwamba wasinywe divai, wameyatimiza hata leo hawanywi, maana watii hiyo amri ya baba yao. Lakini mimi nimesema nanyi miaka nimeamka mapema na kunena, bali ninyi hamunisikilizi mimi. Yaani Mungu aliamua kutumia habari za hawa watu walioishi kipindi ambacho hawakuwa wamemfunuliwa Mungu kama hawa Wayahudi walivyokuwa wamefunuliwa Mungu wa mbinguni. Najua Wayahudi, ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na ukaanzia fungu la 8 kuendelea, anasema ya kwamba wokovu umetoka kwa Wayahudi. Maana yake ni nini? Kwamba Mungu alipolichagua taifa la Israeli alifunua ukweli wote, na hata leo tunaposoma Biblia manabii wote walioiandika walikuwa ni Wayahudi, wana wa Israeli. Na sasa kwa sababu hiyo ni watu waliofunuliwa ukweli, na wakati fulani wanafika mahali wanaasi, wanakwenda mbali na mapenzi ya Mungu, wanaabudu hata sanamu, wanafanya yasiyofaa mbele za Mungu. Sasa Mungu akawarudisha, akawakumbusha kwamba kuna Yonadabu mwana wa Rekabu ambaye aliwaambia watu wake zamani hizo, akawaagiza ya kwamba wasinywe divai wao pamoja na watoto wao, na wametunza hawanywi. Na akaambiwa Yeremia, nenda wachukue uwaweke ndani, alafu waletee divai uwaambie kunywa.
Walipoletwa na kuwekwa ndani wakaambiwa kunywa, wakasema ya kwamba hatuwezi kunywa. Kwa sababu gani? Baba yetu, yani babu zetu, wahenga wetu Yonadabu alituagiza tusinywe. Sasa Mungu anauliza, imekuwaje sasa maneno ya Yonadabu yanatiiwa kuliko maneno yangu? Kwa hiyo utaona ya kwamba watu walioishi katika mfumo huo wa jadi walikuwa watii mno, watu ambao wanadhaniwa hawakuwa na elimu, lakini walikuwa na utii mkubwa kwa watu waliokuwa wanawaongoza, na walitii Mungu kulingana na uelewa waliokuwa nao. Na hata watu wa enzi hizo faida yao kubwa ni kwamba katika mfumo huo wa jadi walikuwa na faida kubwa ya kwamba walikuwa waaminifu mno, tena sio watii tu, walikuwa waaminifu, walikuwa waaminifu katika maisha yao. Ingawa hawakuwa na mafunuo makubwa ya neno la Mungu, lakini walikuwa waaminifu katika maisha yao. Nitumie mfano mmoja tu kukueleza jinsi walivyokuwa waaminifu katika kile kitabu cha Samueli wa pili na lile fungu la 11 na sura ya 11 fungu la 14 hadi la 15. Kisa ni kirefu, nitakisema kwa ufupi, mnakifahamu kama umewahi kusoma Biblia. Utaona ya kwamba kisa hiki kinaonyesha jinsi ambavyo Daudi alifikia uasi. Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli alifikia kitendo cha kuasi. Na kitendo cha uasi alichokifanya, alitamani mke wa askari wake aliyekuwa anaitwa Uria. Uria akiwa vitani, akawa anatembea orofani huko, akatamani mke wake, akamchukua, akalala naye, na kitendo hicho kikafanya yule mke apate mimba. Taarifa zikamwendea mfalme. Kwa kifupi ni kwamba mfalme akapanga njama za kumfanya afiche ule uovu alioufanya. Lakini ule uovu aliokuwa ameufanya akajaribu kuuficha, ikashindikana, kwa sababu alipomuita Uria na kumweleza aende alale nyumbani kwake, alikataa enzi zote. Na ndipo ukisoma fungu la 14, Daudi akaamua kufanya hiki ambacho nataka kukitumia kama mfano wa uaminifu. Akasema fungu la 14, hata ikawa asubuhi. Sasa Uria amekataa, hataki kuonyesha ushirikiano wa kuficha ile dhambi. Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Yule yule Uria ambaye amekataa, akampa barua ampelekee Yoabu ambaye alikuwa ni jemedari wa jeshi lililoko vitani. Fungu la 15 anasema akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni, muacheni ili apigwe afe. Sasa ukisoma hicho kuendelea hicho kisa, utagundua ya kwamba Uria alichukua ile barua ya mfalme kwa sababu ya uaminifu wake hakuisoma, akaipeleka mpaka kwa Yoabu, na Yoabu alipoisoma akamuweka mbele, akauawa. Kwa lugha nyingine ni kwamba hawa watu wa mfumo wa jadi, mfumo huu ni tofauti na huu mfumo tunaokwenda kujifunza. Watu walikuwa waaminifu mno, watu walikuwa wa kweli. Ni kipindi ambacho hata wakoloni walipokuja, wakati wanakuja huo mfumo unaisha, huo mfumo wa jadi, waliwakuta hata mababu zetu na wahenga zetu na mabibi zetu wa zamani wanatembea uchi, lakini wanaishi kwa uaminifu, hawana uzinzi, hawafanyi uovu wowote ule. Na ndio wakati ambapo hata wao walianza kuwahukumu, kama anamhukumu anamuwekea barua kwenye kijiti na kumwambia apeleke bwana jela, anasoma anamuweka jela. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu walikuwa waaminifu. Hasara yao kubwa katika mfumo huo ilikuwa ni vita na vita vya kimakabila. Kwa kweli mfumo wa jadi waliishi kwa kupigana. Taifa kwa taifa kwa taifa, kabila kwa kabila, ni watu waliopigana. Na hata Yesu alitoa mfano huo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 6 hadi la 7, anasema ya kwamba nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalume utapigana na ufalume, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa kweli katika mfumo wa jadi Vita ilikuwa sehemu ya maisha yao, kunyang'anyana mashamba, kunyang'anyana mifugo, kuhamishana kwa nguvu na kadhalika, ilikuwa ni sehemu yao. Lakini kwa mambo mengine katika mfumo huo kulikuwa ni mfumo ambao watawala wake walikuwa ni wafalume. Wafalume ambao walitokana na kurithi, sio wa kuchaguliwa, walikuwa ni wafalume wa kurithi. Sasa vita ni sehemu yao ya maisha yao, lakini kwa kweli walikuwa waaminifu na watiifu kwa viongozi wao, watu ambao walifata maelekezo ya wakati huo, watu ambao walijitahidi kuishi maisha ya kupendana, maisha ya kiujamaa, maisha ambayo hata wakati inaelekea wazazi wetu na mababu zetu wa hivi karibuni kabla ya wakoloni, ilikuwa naweza kwenda hata kuchukua mfugo wa mzazi mwenzake bila hata taarifa, akaenda kufanyia kazi na hakuna shida. Kwa hiyo mpendo msikilizaji, mfumo wa jadi ulikuwa mfumo ambao umeshapita, lakini ulikuwa mfumo uliowafanya watu waishi kwa amani na furaha, na ni mfumo ambao watu ingawa waliabudu pasipo kumjua Mungu, lakini walikuwa huru na waliabudu kana kwamba wanapapasa papasa. Ndipo baadaye sasa ukaja mfumo wa ukoloni, mfumo ambao tunaendelea kujifunza, mfumo ambao kusudi lake kubwa lilikuwa ni kuleta maendeleo. Yaani walipotoka wakoloni kuja Afrika na maeneo mengine, lengo lao kubwa lilikuwa ni kutafuta maendeleo yao binafsi, lakini pia walijitahidi kuhakikisha kwamba sehemu zile ambazo wanawekeza wanaanzisha na kuweka cheche za maendeleo ya watu kutaka kuishi maisha ya maendeleo. Na hili si dhambi, kwa sababu Mungu anatamani. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 45 na lile fungu la 4 anasema, katika fahari yako ustawi uendelee, na kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mungu anatamani kwa akili aliyompatia mwanadamu afanye mambo makubwa. Ndio maana unaona leo teknolojia inafanya vitu ni vya kutisha, kompyuta zinazoelekea hata kufikiriwa kwamba akili zao kana kwamba zinakwenda kufanana na za wanadamu, kitu ambacho si kweli, lakini uwezo wake ni mkubwa. Maroboti yametengenezwa utafikiri ni mwanadamu. Hii yote ni akili ambayo mwanadamu amepewa na anafanya kwa mkono wake. Ustawi na maendeleo si kosa mbele za Mungu, alitamani hivi. Sasa mfumo wa ukoloni ulikuwa na lengo hilo. Baada ya mfumo wa jadi wamekuja ukaja mfumo wa ukoloni. Na huu mfumo wa ukoloni ulikuwa na kusudi na lengo la watu kutafuta maendeleo kupitia hata utumwa ndio wakati ambapo utumwa uliinuka. Niseme tu mpendwa msikilizaji, muda wetu umekwisha, tutaendelea kujifunza. Nikualike tuendelee kujifunza, lakini lengo letu au kukuletea mifumo hii iliyotangulia mfumo huu tunaokwenda kujifunza, lengo langu ni kwamba uelewe mfumo wa mwisho utakaokuja na kumuinua huyu mnyama ambaye atakuja kutaka aabudiwe, ambaye tunaonywa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ili fungu la 19 ya kwamba, na mwingine malaika watatu akawafata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hiyo tunaonywa kwa sababu mfumo unaokuja sio mfumo salama utakaofanya watu wa Mungu, hata kama watakuwa wanaabudu wakiwa wamepotoshwa, hawana tumaini, kwa sababu ni mfumo wa uongo wenye kusudi la kuwapoteza watu wa Mungu. Nikualike, tutaendelea kujifunza mada hizi katika vipindi vinavyofuata. Nikualike sasa tufunge kipindi cha leo kwa kuomba. Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, Mungu mwema unayetupenda, wakati ulimwengu unasukwasukwa, ukienda huku na kule, mambo ya kutisha yakijitokeza, umetupatia mafundisho na maelekezo, umetupatia nanga ya ujumbe wa malaika watatu. Tusaidie kuuelewa ili kwamba tulindwe tusipotee katika ulimwengu uliochanganyikiwa. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amen.